Kenya inatarajiwa kuadhimisha miaka 12 ya sherehe za Mashujaa tangu kuzinduliwa kwa katiba mpya ya mwaka wa 2010 ambayo ilibadili siku ya Kenyatta na kuwa siku ya Mashujaa. Siku hii ina umuhimu katika kalenda ya kihistoria ya Kenya, kwani ni siku inayowatambua mashujaa wa kitaifa waliotoa mchango wao na kuwa kielelezo katika nchi. Kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Usalama wa Ndani Karanja Kibicho, zaidi ya wageni na Wakenya 22,000 wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo ya sherehe za 59 za Mashujaa.
Today being our second last day for rehearsals and checking that all the things are in place and inspect that the flow of the program is okay. And as a celebrations committee, I can confirm that we are ready and we are satisfied with the arrangement so far of this venue. This is not a new venue for us. We have been here before. This will be our third celebration in this venue.
Wakenya wataruhusiwa kuingia ugani humo kuanzia mida ya saa 10 asubuhi na kutarajiwa kuketi uwanjani saa 1 asubuhi kabla ya hafla hiyo kuanza rasmi saa 4 asubuhi. Wakenya hata hivyo wameelezea matarajio makubwa katika hotuba ya rais kuhusu kupunguza bei ya bidhaa na kutoa kazi zaidi kwa vijana nchini.
My president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, to come and talk about the high prices. First of all, is about high prices. The second thing is about the debt. How are we going to pay back the debt that Kenyans we are having?
Mimi kama Mluhya, ukali ndio naona hata wapunguze unga kidogo ndio tupate kukula ukali.
Tunaomba watusaidie na tunawaambia wakumbuke sana ahadi yenye walituambia wakati wa kampeni. Isikuwe tu ilikuwa ni hiyo wakati, lakini tuko na imani na matarajio mema kutoka kwao.
Hii itakuwa hotuba ya kwanza ya rais katika sherehe za Mashujaa tangu kuapishwa kwake rasmi kama rais wa taifa mwezi wa Septemba mwaka huu. Bentura Kwamboka, K24, Nairobi.